Kuna wengine walikuwa waovu, lakini nao baada ya kusikia katika maredio, kwenda katika darsa, walikuwa na sifa, kila aina ya sifa za ubaya, lakini baadaye wakarudi wakafuta na kusahihisha maisha yao, wakawa wema. Na mkiwaona watu kama hawa, ndugu zangu, Uislamu unatuambia tusiwakebehi kwa maisha yao yaliyopita, wala msiwajaji wala msiwahukumu. Hakuna mtu alokuwa na uwezo wa kumhukumu kiumbe mwenzake. Alhukmu lillahi wahda, Mungu peke yake ndo mwenye kuhukumu. Vipi kuna baadhi ya watu huwahukumu wengine, hata huyu naye siku hizi anasali nini? Kwani humjui huyu ana nini? Huyu anasali nini huyu? Kwa sababu unajua historia yake ya zamani, kwamba ndo kwa sababu alikuwa akilewa, alikifanya vitendo viovu au nini, hafai tena hata kusali. Nani alikuambia hivyo? Kwani hakuna toba? Abwabu taubati maftuha, milango ya toba iko wazi na huna ufunguo wake wewe. Mungu peke yake ndo mwenye kuwahukumu watu. Maadamu amerudi, Mungu anampokea. Allah anasemaje? Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Waambie waja wangu waliofanya israfu katika maasi. Sio kuasi tu, kuna kuasi na kufanya israfu katika maasi. Waambie la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma ya Mungu, mkajiona kwamba mimi mchafu kiasi hiki, hata toba yangu nikitubu Mungu hatanikubalia. La, msikate tamaa. Kwa sababu gani? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote, habakishi hata moja. Vipi wewe unamhukumu mtu unasema hata huyu siku hizi anavaa shungi, kwani humjui huyu? Unamhukumu hivyo wewe umepewa wewe kazi hiyo ya kuhukumu watu? Mwachie mwenyewe aliyewaumba viumbe vyake awahukumu. Na ukimuona mtu anawahukumu watu kwa historia iliyopita, ujue ana tabia kama za Firaun. Kwa sababu Firaun ndo aloanzisha mfumo huu wa kukatisha watu tamaa. Alipokuja Nabii Musa akasema, ana rasulullahi ilaik, mimi na ndugu yangu ni mitume kutoka kwa Allah. Firaun alisema nini? Ya Musa, anasit, umesahau wewe? Wewe si uliua mtu hapa? Wewe si ulimpiga mtu ukamuua hapa? Leo umekuwa mtume. Kwa sababu Musa kweli aliua mtu, alimpiga mtu Misri kwa ajili ya kuwatetea ndugu zake Bani Israeli. Lakini baada ya kuua mtu alisemaje? Fawakazahu Musa, akamuua Musa. Akasema rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli, ya Rabbi nimeidhulumu nafsi yangu, nisamehe makosa haya, ni kosa, sikutarajia kulifanya hili. Faghafara lah, na Allah akamsamehe Musa makosa yake. Sasa anamhukumu kwa yaliyopita, hata kumbe Mungu wake kishamsamehe zamani. Umesahau, waqatalta minhum nafsa, umeua. Alam nurabbika fina walida, si tulikulea hapa we kitoto kidogo. Anahitaja historia yake. Sasa ukimuona mtu tabia zake hizo kwa hukumu wenzake kwa mambo yaliyopita, yeye na Firaun sawa bin sawia. Sasa wazungu wanasema past is dead, past imekufa, mambo yaliyopita yameshazikwa. Mwache mtu afungue ukurasa mpya na Mola wake. Alikuwa akiachia nywele ni hapo zamani, sio leo. Sasa hivi ni mtu mwingine huyu. Alikuwa hana taa kwa mumewe, ni hapo zamani, sio sasa. Alikuwa hatoki katika kumbi za starehe, ni zamani, yamepita hayo. Huyu amerudi kwa Mola wake. Walladhi yarji'u ila rabbihi katiflin saghir yarji'u au tarji'u ila ummih, na mtu anayerudi kwa Mola wake ni sawasawa na mtoto mchanga anayerudi kwa mamake. Vipi mtoto mchanga anaporudi kwa mama? Mama mchukua akamtupa? La, mchukua akamweka kifuani, akampa naziwa, akamwimbia na nyimbo tamu. Na ndivyo wewe unavyorudi kwa Mola wako. Allah hakutupi, anasema karibu mja wangu, ulijua kwamba hakuna wa kurudi kwake isipokuwa mimi, na mimi nakusamehe dhambi zako. Na hii dawa ya tauba inatakiwa katika mwezi wa Ramadhani kila wakati.
Kwa sababu sote tunafanya dhambi. Mtume anasema kullukum khata, kullu bni adama khata wa khairul khataina tawabun. Binadamu wote wana tabia ya kukosea, lakini wazuri ni wale wenye kukosa na kuomba radhi kwa Allah.